Baadhi ya wakazi katika halmashauri ya wilaya ya Bukoba mkoani Kagera wameiomba serikali kuwasaidia usafiri wa meli katika bandari ya Kemondo kutokana na kukosa usafiri wa uhakika kusafirisha bidhaa na mahitaji mengine muhimu, hali inayochangia kupanda kwa gharama za maisha wilayani humo. Wakizungumza mara baada ya katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM Abdulrahman Kinana kuwasili wilayani humo kukagua utekelezaji wa ilani, wananchi hao wamesema ingawa kuna meli nyingine inayofanya safari zake kutoka Mwanza hadi Bukoba, ingekuwa vizuri kama meli hiyo ikipita katika bandari ya Kemondo. Taarifa ya Grayson Kakuru inafafanua zaidi kutoka Bukoba.
Ziwa Victoria linalozunguka baadhi ya mikoa ya kanda ya Ziwa kwa zaidi ya miaka 50 limekuwa ni kichocheo kikuu cha kukua kwa kasi kwa baadhi ya miji katika mikoa hiyo kutokana na shughuli kuu ya uvuvi, na huku shughuli hiyo ikiingizia serikali kwa zaidi ya shilingi milioni 700 katika kipindi cha mwaka 2014. Lakini hivi karibuni MV Victoria ilisitisha safari zake kati ya Mwanza na Bukoba kutokana na kuwa na hitilafu, hali iliyowapa tabu wananchi wa hapa Bukoba.
Kwa kweli tulikuwa tunaomba kwamba usafiri huu uboreshwe ili uwezekano wa kusafisha mazao ya wananchi urudi katika hali yake ya kawaida kama ilivyokuwa zamani.
Lakini ziara ya katibu mkuu wa CCM Abdulrahman Kinana wilayani Bukoba ikamfikisha katika kijiji cha Kemondo wilayani humo, huku swala kuu alilokumbana nalo ni uwepo wa meli ya MV Serengeti lakini kutofika katika bandari ya Kemondo.
Nilifanya nao mawasiliano ya kujua kwa nini meli hiyo haipiti bandari ya Kemondo. Wakaniambia kwamba kwa sababu ya mwendo mdogo mdogo wa meli hiyo, wakithubutu kupitisha Kemondo Bay wakati wa kuelekea Bukoba na wakati wa kutoka Bukoba, meli hiyo itafika Mwanza takriban saa 3 au saa 4 asubuhi.
Lakini maelezo hayo hayakumridhisha Kinana.
MV Victoria inabeba tani 200, Serengeti inabeba tani 400. Kwa hiyo nikaambiwa eti MV Serengeti haipiti hapa kwa sababu ya kuwafanya watu wawahi ndege, hiyo sio, haileti hoja hiyo.
Kisha baadaye katika mkutano wa hadhara pembezoni mwa bandari ya Kemondo, katibu mkuu Kinana akawahakikisha wananchi tatizo hilo kutatuliwa mara moja.
Hapa nawahakikishia nitakwenda kuzungumza na Wizara ya Uchukuzi kuwaambia sababu mnazofanya meli isiende Kemondo haifai, lazima mpeleke meli Kemondo.
Mimi ni Grayson Kakuru, TBC, Bukoba.